Sehemu ya nne. Saa 3 usiku, nyumbani kwa Imani. Imani alilala kitandani akiwa amekumbatia mto kwa nguvu, lakini usingizi haukuja. Alikuwa akijaribu kuunganisha vipande vya tukio la jana usiku. Baraka alipokuwa hai, usaliti wake, kifo chake cha ghafla, na sasa Agnes ndiye mshukiwa mkuu. Je, ni kweli? Au kuna mtu mwingine anayejificha nyuma ya pazia? Moyo wake ulikuwa unagonga kwa kasi kila alipofikiria kuwa alikuwa mtu wa mwisho aliyemwona Baraka akiwa hai kabla ya Agnes kuingia chumbani. Alihisi mzigo mzito moyoni mwake. Deogratias aliendelea kutuma message. Deogratias: Imani, usijali, nipo hapa kukusaidia. Tafadhali hakikisha unakuja kesho. Imani: kwa nini unataka nionane na wewe? Deogratias: kwa sababu kuna mtu anakuangalia na hujui. Agnes hana hatia. Imani: unajua nini? Ni nani muuaji? Deogratias: tutaongea kesho. Kuna mtu ananiangalia? Imani alishtuka. Aliinuka ghafla kutoka kitandani na kuanza kutizama dirishani. Usiku ulikuwa kimya, lakini sasa alihisi kama macho yasiyoonekana yalikuwa yakimfuatilia. Alihisi mwili wake ukisimama ganzi. Ni kweli yuko hatarini? Asubuhi, eneo la mikutano Dar es Salaam. Saa 2 asubuhi, Imani aliwasili kwenye mgahawa mdogo uliokuwa pembezoni mwa bahari. Ulikuwa mahali pazuri, lakini moyo wake haukuwa na amani. Deogratias alionekana akija upande wake akiwa amevaa miwani nyeusi, kanzu ndefu na uso wake ukiwa na wasiwasi. Nashukuru umekuja, alisema kwa sauti ya upole kisha akamwonyesha kiti. Imani aliketi lakini akawa anamchunguza kwa makini. Nataka unieleze kila kitu sasa hivi. Baraka amekufa na unaniambia Agnes hana hatia. Kwa hiyo nani muuaji? Deogratias alishusha pumzi nzito kisha akasogelea karibu zaidi na kusema kwa sauti ya chini. Agnes alikuja kumwona Baraka lakini hakuwa peke yake. Alikuwa na mtu mwingine na mtu huyo alihusika moja kwa moja kwenye kifo chake. Imani alipigwa na bumbuazi. Mtu mwingine ni nani huyo? Sema sasa hivi, nani huyo aliyekuja na Agnes? Deogratias alikaa kimya kwa sekunde chache kisha akainama na kusema kwa sauti iliyosikika kama shubiri. Sandra. Imani alihisi damu yake ikikauka. Sandra? Yule mwanamke aliyekutwa na Baraka kwenye hoteli? Ndiyo. Sandra ndiye aliyemlazimisha Agnes waende hotelini kwa kisingizio cha kumfumania Baraka pamoja, lakini alikuwa na mpango wake wa siri. Imani alihisi hasira za mshangao kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Sandra ndiye aliyemuua Baraka? Deogratias alitikisa kichwa. Tunaweza kusema hivyo, lakini kuna zaidi ya hilo. Siri inafichuka. Deogratias alifungua pochi yake na kutoa simu yake. Akafungua video na kumpa Imani aone. Video ya Sandra na Agnes katika chumba cha Baraka. Imani alitetemeka alipoona tukio hilo. Katika video hiyo, Sandra alionekana akimshika Baraka shati kwa hasira, akimtukana na kumpiga makofi. Baraka, wewe ni mnyama. Ulidanganya Agnes kama unavyomdanganya kila mwanamke mwingine. Agnes alionekana akilia pembeni akiwa ameshika kichwa. Kisha Baraka alisimama na kujaribu kutoka, lakini Sandra alichukua chupa ya divai na kumpiga kichwani kwa nguvu. Baraka alianguka sakafuni akiwa anavuja damu. Imani alifunika mdomo kwa mshangao. Oh my God. Sandra alimuua Baraka. Deogratias alitikisa kichwa.
Baraka hakupona baada ya pigo lile. Agnes alishtuka sana na kujaribu kumsaidia, lakini tayari alikuwa ameanza kukata roho. Sandra alipogundua kuwa Baraka anaweza kufa, alimtishia Agnes na kumlazimisha watoke haraka kwenye chumba. Imani alihisi uchungu wa moyo wake ukiwa unawaka moto. Kwa hiyo Agnes hana hatia na Sandra ndiye muuaji wa kweli. Kwa nini wasimwambie polisi? Deogratias alishusha pumzi nzito na kusema, kwa sababu Sandra sio mtu wa kawaida. Ana mafanikio, ana pesa na ana watu wengi wanaomlinda. Hata polisi wakiwa na video hii si rahisi kumshika bila ushahidi wa moja kwa moja. Kwa hiyo unataka nifanye nini? Unahitaji kuingia kwenye mchezo wa Sandra. Akiamini kuwa hujui lolote, unaweza kumfanya ajitoe mwenyewe. Imani alishtuka. Anaweza kucheza na mtu hatari kama Sandra? Lakini hakuwa na chaguo. Ikiwa Sandra atabaki huru, anaweza kumuua mtu mwingine. Nipo tayari, alisema kwa sauti ya ujasiri. Usiku huo, Imani aliketi kitandani na kupiga namba ya Sandra. Alikuwa na wazo moja tu, kumchezea mchezo wake mwenyewe. Halo Sandra, alisema kwa sauti tulivu lakini yenye mtego ndani yake. Usiku huu ulikuwa mwanzo wa mpango hatari. Je, Sandra atagundua kuwa Imani anajaribu kumteka kwenye mtego? Je, Imani anaweza kupata haki ya Baraka bila yeye mwenyewe kuwa mhanga mwingine? Mwisho wa sehemu ya 4. Je, Sandra atajua kuwa Imani anajaribu kumwangamiza? Na je, mpango huu utafanikiwa au utamgeukia Imani mwenyewe? Na je, kweli Sandra alikuwa na mpango wa kumuua Baraka au ilikuwa bahati mbaya?